Jitihada hizo zinazofanywa na shirikisho la mchezo wa ngumi ni katika hatua ya kuboresha mazingira ya mchezo huo ambao katika siku za hivi karibuni umeonyesha kufanya vizuri na kuitangaza Tanzania kimataifa. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano na vifaa wa shirikisho la ngumi Roger Kahula, ambapo amesema wachezaji wengi wa mchezo huo wamekuwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa, jambo ambalo linapelekea kuwa kwenye ubora wa mchezo huo kwa muda mfupi.
Kwa shida sana vifaa, unakuta wanatumia vifaa vingi ambavyo ni duni, ambavyo kwa njia moja au nyingine vinaweza vikawaathiri, na vinapoathiri, wanapokuwa wameshapanda ngazi ya juu, hawakae muda mrefu kwenye ile peak ya mchezo, kwa sababu kama mnavyofahamu mchezo wa ngumi unachukua muda mwingi sana kwenye mazoezi na muda mchache sana kwenye mashindano. Sasa kama unachukua muda mwingi kwenye mazoezi alafu una vifaa sahihi na salama, unakuta unajiumiza, alafu ukiingia kwenye mashindano au muda mrefu. Ndio maana unaona mtu anaenda kwenye mchezo amefanya mazoezi miezi miwili mitatu, lakini anapigwa ngumi moja aendelee tena, kwa sababu mazoezi hakupata muda mzuri wa kuwa na vifaa salama kwenye mazoezi.
Evans Sagawe ni afisa michezo mkoa wa Dodoma ambaye amesema wamejipanga kushirikiana na chama cha ngumi mkoani humo katika kuhakikisha mashindano ya ngumi ya mkoa yanafanyika kwa ubora.
Upande wa vyama, of course sisi tunazungumza tunafanya kazi na vyama vya michezo vyote vilivyoko kwenye mkoa wetu, lakini vile ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo moja, na wasii kwa maelekezo ya katibu tawala kwamba vyama vyote vitengeneze mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba michezo inafanyika. Tunapokuwa na vyama, manake lazima tufanye mashindano ya mkoa. Tunapofanya mashindano ya mkoa, tunapata wachezaji ambao watashiriki kwenye mashindano mbalimbali ya taifa, ikiwa ndio sehemu ya kuendelea kutengeneza na kuendeleza vipaji vya michezo.
Gabriel Michael na Yuku Kiando ni wadau wa mchezo wa ngumi ambao wameeleza ni kwa namna gani vifaa hivyo vinakwenda kupunguza changamoto walizokuwa nazo kwenye mchezo huo.
Vifaa tulivyovipata vitaongeza chachu ya vijana kufanya mazoezi, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao unahitaji vifaa na vifaa vyake ni gharama kidogo, tofauti na mpira, kwa sababu glove pair moja ni shilingi 70,000 mpaka 80,000. Kwa hiyo na hali ya kiuchumi kwa mabondia inakuwaga duni kidogo. Kwa hiyo kwa vifaa hivi nadhani itakwenda kutusaidia na kuongeza chachu ya vijana kufanya mazoezi.
Leo kutuleta vifaa kwa ajili ya kuamsha ngumi, kwa sababu ngumi nilikuwa naiamsha peke yangu Dodoma. Kwa kupata support ya watu nimeifurahia. Hata hivyo bado nazidi kuandaa fight, naomba wageni kama zidi kutuongeza vifaa zaidi, kwa sababu ndio Dodoma tuko wengi. Nishatengeneza timu kubwa Dodoma ya mkoa. Tuko fiti, tuko poa, tunapigana masaa yote. Tunaombeni wageni kama viongozi kama tuletee vifaa zaidi, tuzidi kupigana zaidi.